Wa kuliinua jina lake na kumtukuza, maana yeye anastahili. Hapana mwingine ambaye anastahili sifa zetu. Kwa hivyo sifa tunamwinulia nani? Mungu. Mungu ndiye anastahili sifa zetu. Na wakati tunaenda kumwimbia, nataka utayarishe moyo wako ili umtukuze Mungu. Najua kuna mambo mengi katika hii dunia, lakini ambia moyo wako, moyo wangu nataka umtukuze Mungu wakati kama huu. Bwana asifiwe.
Amen.
Pokea sifa e Mungu we, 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 pokea
Nyuma, kiti kiko mbele yako, unaona hakina mtu, mjaze kwa heshima ya Mungu. Mjaze hizo viti. Ni asante. Wakati huu umefika, wakati mwingine nawaalika ministry. Karibu utupe neno la leo.
Praise God. Praise God again. Habari ya asubuhi. Kwa unyenyekevu, just be silent in the presence of God. Kwa dakika moja, uliza Mungu kila anataka kunena na wewe asubuhi ya leo. Mungu mtakatifu, Mungu uishiye juu mbinguni, Mungu wa Israeli, Mungu uliyekuwa kabla siku kuumbwa, Mungu uliyekuwa kabla wakati kuweko. Asubuhi ya leo nasema ni asante kwa yote Bwana umetenda. Kufika mahali hapa Bwana imegharimu mkono wako, imegharimu kibali chako, imegharimu Roho wako Mtakatifu, imegharimu nguvu zako, imegharimu upendo wa yote. Jua na mwezi vyasikia sauti yako Bwana. Samaki baharini wanakuinua, ndege wa angani wanashangilia. Na mimi kama mtoto wako Bwana ninakuita asubuhi ya leo. Ninaomba Yesu ukaweze kujiridhisha. Naomba Yesu ukaweze kujiridhisha. Ingia ndani yangu. Nena kwa ajili ya watoto wako Bwana. Sauti yangu Bwana isisikike, lakini bali sauti yako ikasikike. Mungu mtakatifu, Mungu ishiye milele, Mungu usiyebadilishwa na hali zote, Mungu usiyebadilishwa na vile tunavyoishi. Tunakupenda, ndio maana tunakuinua asubuhi ya leo tukisema ni wewe na hakuna mwingine aliye kama wewe. Ndio maana tunanyenyekea kwako Yesu tukisema unastahili. Mioyo yetu imejawa na shukurani, mioyo yetu imejawa na ibada. Ni wakati mwana wa Bwana umefika wa kusikiza neno lako. Tunakualika Yesu, tunaalika Roho wako Mtakatifu ili akaweze kutufundisha. Tukapoona tamati ya neno letu Bwana, sifa na utukufu zikakurudie kwa kiti chako cha enzi. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi. Salimia mwenzako. Salimia mwenzako.
Salimia mwenzako. Just smile for the Lord. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Piga makofi. Pigia Yesu tu makofi. Inua mikono, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Asante, asante. Mungu awabariki. Mimi niliye mbele yenu, majina anaitwa Peter, anayempenda Yesu. Mungu amekuwa mwaminifu kwa maisha yangu. Hata wakati sikuwa namjua, alikuwa mwaminifu. Na nilipoanza kumfahamu na kumwelewa, akazidi kuwa mwaminifu zaidi. Bila kupoteza wakati, tunaenda kuangalia neno letu kutoka kitabu cha Luke chapter 4, chapter 12 verse 13 to 21. Timu yetu inasema Advantage of Kingdom of Heaven. Mtu mmoja atusomee mwenye aliye na kitabu cha Kiswahili.
Naomba urudie.
12, chapter 12, Luke 12, 13 to 21.
Kitabu cha Luka mlango ule wa 12 mstari wa 13. Biblia inasema ya kwamba mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia mtu, wewe ni nani aliyekuweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi wa juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia methali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Mstari wa 20 unasema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekezaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Mungu mtakatifu, Mungu ishiye milele, ninakuita asubuhi ya leo, ninaomba ukanipe ufunuo wa neno lako Bwana. Yesu, Yesu wangu, zungumza ndani yangu, zungumza kwa ajili ya watoto wako. Nakupenda, nakupenda. Wewe uliye ndani yangu, ninajua unayaweza. Hata kama mambo ni mazito, ninajua unayaweza. Pokea sifa, Utukufu. Tunaangalia ama neno letu linatoka, inatufunza, tunajifunza kuhusu mtu mmoja aliyekuwa tajiri lakini ni mpumbavu, aliyekuwa amebarikiwa lakini hakuwa na, yani alikuwa yani foolish. Kawa yani ni kama yeye vile alibarikiwa hatujui na hatujaambiwa vile alibarikiwa, lakini Biblia inatuambia yeye alikuwa tajiri lakini alikuwa mjinga, tuseme hivyo. Kwa hivyo alipobarikiwa na mali mingi, alianza kujiuliza maswali, nitafanya nini? Hizi vitu zangu nitazifanyia nini? Hizi vitu zangu nitazifanyia nini? Ama nitazihifadhi aje? Nitazitunza aje? Akasahau tu jambo moja, kuuliza ama kuambia Mungu amsaidie, ampe kibali, ampe uwezo wa vile atakavyohifadhi vitu vyake. Alijiongoza yeye mwenyewe, hakutaka Mungu azungumze ndani yake, hakutaka Mungu amwazie, aliwaza kivyake na akaamua kivyake. Akaamua kubomoa kanyumba kale alikuwa ametengeneza, tuseme kutoka hapo mwanzoni alipokuwa anatafuta mali yake, kabomoa, kaamua kujenga nyumba kubwa, kajenga, kaenda akachukua vitu vyake na nguvu zake akazihifadhi hapo. Kisha akazungumza, akaambia moyo wake, moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, umetafuta, ni wakati wako sasa, tulie, upumzike, ukule, unywe, ufurahie vile umefanya kazi. Akasahau ya kwamba si yeye huwa anajiweka uhai, akasahau maisha yake si yake, roho yake akasahau sio yake. Ndipo alipolala, Mungu akatuma malaika aende akazungumze na yeye, akamuuliza, wewe mpumbavu, umefanya kazi, umetia bidii vile imeandikwa, lakini umesahau ya kwamba wewe umeumbwa. Akamwambia, roho yako inahitajika leo. Akamuuliza swali, vitu zote ulizotafuta na kwa nguvu zako, kwa maana siku ya leo utaenda kufa, utamwachia nani? Mpumbavu akanyamaza, hakujibu, kwa maana hakuwa na uwezo wa kujibu, na hakuwa na uwezo. Hata naona ni kama alifanya kustuka mpaka hata sauti yake ikapotea. Hakuwa anatarajia kifo, ama kulingana vile alikuwa amepanga mipango yake, sio hivyo. Kumbe Mungu alikuwa amepanga hivyo. Kastuka, akanyamaza, hakujibu. Na kutoka hapo tunaona mtu mpumbavu maisha yake ikaishia hapo. Tukikuja duniani sisi sasa tumekuwa tukianza maisha yetu, tulimuita Mungu, Hatukuwa na kitu, tulienda katika magoti, tukamuita, tukamwambia Baba, tunahitaji nguvu, tunaomba kubarikiwa na wewe. Na kwa maana Mungu ametuahidi ya kwamba atatubariki, anatubariki na vitu vyetu. Swali lako asubuhi ya leo, vitu vyako utazihifadhi aje? Ama utajiri wako umeuweka wapi? Utajiri wako unafaa kuwa kwa Mungu. Utajiri wako unafaa kuwa kwa Mungu. Usije Mungu anapokubariki uanze kujivunia, uanze kuona kwa maana umebarikiwa, usahau Mungu. Usahau Mungu, uanze kuringa na vitu vyako, uanze kusema sasa, yaani usijawe na moyo wa kiburi. Kumbuka ya kwamba hizi vitu vyote uko nazo si vyako, ni vya kutoka kwa Mungu wetu aliye juu mbinguni, na ndiye ametupa hiyo uwezo wa kumiliki vitu ambazo tuko nazo: familia, mashamba, kazi mbalimbali, heshima, kupendwa. Tusije tukajiona ama tuanze kujiinua ama kuona ni kwa uwezo wetu. Si kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa Mungu Baba, mkombozi wa maisha yetu. Tunapoishi tunafaa kuhifadhi mioyo yetu katika Bwana ama katika ufalme wa mbingu. Utajiri wetu tuuweke katika ufalme wa mbingu. Mali zote tuziweke katika ufalme wa mbingu, kwa maana katika ufalme wa mbingu hiyo ndiyo store ambayo inayopumua, inayoishi, inayo maisha. Tunapozungumzia mali zetu, kwa mfano ni moyo wetu. Vitu tunazo tutaziacha huko, vitu vya dunia tutaziacha huko. Cha muhimu wakati tuko uhai ni kutafuta mbingu ama kuweka mioyo yetu katika Bwana, katika ufalme wa mbingu. Ndio tukitoka huku duniani tukaweze kurithi utajiri wetu, vitu vyote Mungu alizotuumbia tutazikuta huko mbinguni. Ukiangalia kitabu, ukiangalia story ya Job, alikuwa mtakatifu mbele za Bwana, alikuwa mwaminifu kwa Bwana, alikuwa anamheshimu Mungu na alikuwa anamfahamu. Ingawa changamoto zilimkuta, lakini hakuthubutu kumwacha Bwana. Nakumbuka alisema alitoka katika tumbo la mama yake, alizaliwa bila kitu. Hakuja huku duniani na kitu hata yoyote. Haijalishi yale ambayo anayopitia, haijalishi vile vitu vyake vile zinavyoangamia potea, lakini moyo wake akauweka kwa Bwana, kwa sababu Tambua ya kwamba kuna maisha katika ufalme wa mbinguni. Jobu hakutawaliwa na vitu vya dunia, ingawa shida zilimkuta, magonjwa yalimpiga, vitu majaribu mengi mengi aliyapitia, lakini hakufa moyo. Alikuwa mtu wa moyo. Hata shetani alimjaribu, lakini hakuweza. Ndio maana hata siku ya leo Jobu anafurahia ufalme wa mbingu. Kwa hivyo ni jukumu letu tuweke moyo wetu katika Bwana ama ufalme wa mbingu, na tutoe mioyo yetu katika dunia, kwa sababu dunia haitatusaidia. Dunia haitatusaidia. Dunia tukikimbilia mambo ya dunia tutapoteza maisha. Tutapoteza maisha ya milele. Tukubali Yesu, tumtumainie yeye na tumpe moyo wetu, atawale moyo wetu, atawale maisha yetu, atawale kuishi kwetu. Tukue na moyo wa uvumilivu hata wakati shida zinazotukuta, tukue tu na moyo wa uvumilivu, tukue na subira kupokea ufalme wa mbingu. To receive the kingdom of heaven, you to be humble. Unafaa kuwa mnyenyekevu. Kupokea ufalme wa mbingu unafaa kuwa mnyenyekevu mbele za Bwana, ama kupokea utajiri kutoka kwa Baba yetu aliye juu mbinguni, unafaa kuwa mnyenyekevu. Jobu alikuwa mwambo, alikuwa ananyenyekea mbele za Bwana, ndipo hata yale aliyomkuta hakuwa anaona ni kitu, kwa maana alitarajia, alikuwa anaishi maisha ya Mkristo ama maisha ya utajiri wa mbinguni. Kupokea, to receive the kingdom of heaven, lazima ukuwe na heshima kwa Mungu. Kupokea ufalme wa mbingu unafaa kuwa na heshima. Jobu alikuwa anamheshimu Mungu. Tukuwe watu wa heshima. Kuanzia siku ya leo tuanze kumheshimu Mungu. Kupokea ufalme wa mbingu tunafaa kufuata njia za Bwana. Kwa mfano, kusoma neno lake, kukuwa mtu wa maombi na kufunga, na kukuwa available katika kazi yake. Tukifanya haya yote, tutamiliki vitu vya mbinguni, ama tutarithi huko mbinguni kwa Baba yetu. Tumtumainie Bwana, tukuwe na moyo wa kusubiri, tukuwe na moyo wa kusubiri, tukuwe na moyo wa kusubiri. Na tukiwa na moyo wa kusubiri, Tutarithi vitu vya mbinguni. Nashukuru Mungu kwa maana amekuwa mwaminifu. Namshukuru kwa neno lake. Ni ombi langu ujichunguze asubuhi ya leo. Ujichunguze asubuhi ya leo. Zungumza na moyo wako. Uzungumze na moyo wako. Ujiulize ama ujiulize, umehifadhi moyo wako wapi? Umehifadhi moyo wako katika mambo ya dunia ama umehifadhi moyo wako katika ufalme wa mbingu? Uamuzi ni wako asubuhi ya leo, na Mungu tukifanya kulingana na vile neno inavyotuambia, hatutachelewa, hatutakosa kurithi vitu za mbinguni, tutarithi tukifanya hayo nimewaambia asubuhi ya leo. Hiyo ndio neno langu yenye nilikuwa nayo. Sina mengi. Hayo ndio Bwana ametaka tusikie kutoka kwake siku ya leo. Mbarikiwe, mbarikiwe. Kikundi cha kusifu, karibie mbele. Tunapomaliza huu wimbo, enda mbele tu za Bwana. Wewe unajijua pema, unajielewa.